Ni Libra season, mtazamaji wa Azam TV, nikukaribisha katika kipyenga cha mwisho. Kama umezaliwa mwezi wa 10, basi utakuwa pia umezaliwa na kipyenga cha mwisho. Huu ni mwezi ambao umezaliwa watu wengi sana maarufu. Osman Kazi mwenye kipyenga chake hapa cha mwisho yupo naye pia, tutamtakia birthday njema kama tulivyoweza kumwish. Lakini hii ni wiki special kabisa, ni wiki maalum kwa ajili ya kipyenga cha mwisho, na wote ambao wamezaliwa mwezi wa 10, Thabit Zakaria, Charles Hilary na wengineo wengi tu. Hapa pia Azam TV wamezaliwa watu wengi na duniani kwa ujumla wake, lakini hii ya leo ni maalum kwa ajili ya kipyenga cha mwisho. Musa Kawambo nitakuwa hapa na Osman Kazi kuweza kujadili mambo mbalimbali katika kusherekea msimu ama niseme ile birthday yetu, mwaka mmoja sasa tunatimiza, si haba. Osman Kazi, kuna wimbo wa Solid Ground Family wanasema happy birthday to you. Sasa wewe yani umezaliwa mwezi wa 10 na show ambayo unaifanya kipyenga cha mwisho nao ni mwezi wa 10. Unajisikiaje yani?
Kwanza Musa, hebu naomba tuielewe nyota ya mwezi wa 10 ni nyota ya aina gani?
I say Libra, Si?
Mizani.
Mizani.
Sawa. Mizani kazi yake ni kutoa haki, yani huku isizidi wala huku isizidi. Kwa hiyo ni mwezi ambao unanistahili sana mimi, Show yenyewe, kwa sababu show yenyewe hii kazi yake ni kutoa haki.
Okay.
Matukio yote yanayotolewa yanatakiwa kuwa ya haki. Kwa hiyo ni faraja pekee
sana. Na ukizingatia mmezaliwa watu maarufu, Bill Gates yupo humu, yupo humu, ndani.
Mahatma Gandhi Amitabh Bachchan
Yaani ukianza kuwataja kwa kweli ni watu maarufu sana.
yani kuna List moja kubwa kubwa kubwa.
Kwa mfano
By the way, Zlatan Ibrahimovic pia ndani ya mwezi huu.
ndio Na leo kwa sababu tuko live kabisa hapa kupitia Azam Sports 2, tarehe 19 exact ni birthday ya Evander Holyfield na babake Floyd Mayweather, yani Mayweather saa.
Bwana, Tunatisha.
Hatari sana.
Mwezi unatisha.
Unatisha kweli kweli. Haya bwana. Katika kusherehekea mwaka mmoja tumeongea pia na sports manager wa Azam TV Barwan Muhuza atueleze kipindi namna kilivyoanza, lakini pia mikakati pamoja na mambo ambayo anaweza kufuatia ndani ya kipenga cha mwisho. Twende tukatazame, tuangalie jinsi Barwan Muhuza alivyoweza kuongelea juu ya mikakati hiyo.
Kwa niaba ya management nzima ya Uhai Production na Azam Media kwa ujumla wake, nichukue fursa hii nikiwa meneja wa uzalishaji wa vipindi na utendaji kazi wa idara nzima ya michezo hapa Azam TV kushukuru kwa kuwa nasi kwa kipindi cha mwaka mzima tangu tulipoanzisha kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho tulikianzisha mahsusi kabisa kwa ajili ya kuwapatia fursa adimu kwa waamuzi wa mchezo wa kabumbu ama niseme soka, football, kandanda, mchezo wa mpira wa miguu, the beautiful game, mchezo ambao unakusanya maelfu mamilioni ya mashabiki wa mchezo huu kote duniani. Hapa nyumbani kupitia matangazo ya kabumbu ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo tumekuwa tukionyesha, tulianza na kuhabarisha baadhi ya matukio, kujaribu kukosoa, kuelewesha na kutathmini njia mbalimbali na kazi za waamuzi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu. Lakini taratibu tukaanza kusogea sogea na kupatia fursa ya kuona jinsi ambavyo hali ya mambo katika tasnia hii ya uamuzi wa mchezo wa soka inavyokwenda, kuangazia pia ligi kuu ya Uhispania huko ambako ligi hiyo pia inapatikana kupitia kwenye bouquet ya Azam Decoder na imekuwa ikirushwa hapa ligi hiyo kupitia Azam Sports HD. Na kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho kimekuwa kikifanya kazi nzuri ya kukuhabarisha, kukuonyesha angalau kwa matukio ambayo mara nyingine waamuzi mahiri kabisa wa kidunia wa level hiyo ya kidunia ambao wengine watu wanachezesha kombe la dunia, kombe la UEFA, mashindano makubwa ya UEFA Champions League na hata barani Afrika wale wengine ambao wamekuwa wakichezesha michezo mikubwa wanafanya makosa wakati mwingine. Tunaelezwa kwamba football ni mchezo wa makosa kama ilivyo michezo mingine, wakati ambapo inatokea baadhi ya makosa tunayoyaita ya kibinadamu. Yapo yale ambayo ni makosa huwezi kusema ile la kibinadamu, mengine ya kibinadamu, mengine ya makusudi, inaingiza hisia zisizokuwa rasmi sana katika michezo, pale ambapo unakuta mwanadamu mwenzio anakujadili na kuona kwamba pengine mwamuzi huyu alivuta kitu kidogo, ama tuseme mlungula, Na hivyo kuharibu angalau mwendo wa timu nyingine ama kubadili uelekeo wa matokeo ya mchezo husika. Sasa kwa mantiki hii tukaanzisha kipindi hiki ambacho kimekuwa na uelekeo mzuri. Tumepokea changamoto nyingi mbalimbali wakati wa mwanzo mwanzo wa kipindi hiki. Kama unavyofahamu, upya nao una changamoto zake za kutosha. Tulipokea changamoto kadha na tukazifanyia kazi, tukaleta mabadiliko mbalimbali taratibu taratibu na kuendelea mpaka hapa ambapo hivi leo tumefunga mwaka mzima tangu tumeanza kuleta matangazo ya kipindi hiki. Wenzetu kwa ushirikiano mkubwa kabisa, tuchukue fursa hii kuwashukuru kwa kufanya kazi nao kwa pamoja, tukianza na waamuzi wenyewe, wale ambao wamekuwa wakipata fursa ya kuchangia. Tunazungumza waamuzi wastaafu na makamishna, wadau mbalimbali wanaofuatilia mchezo huu wa kabumbu ambao wamekuwa wakizungumza kwa nafasi yao wanapoipata hapa na pale kushiriki nasi ili kuweza kuhabarisha wewe mtazamaji wetu kupitia kipindi hiki nini tafsiri ya matukio fulani ya hapa na pale. Kuna foul ama tuseme makosa yamekuwa yakitolewa adhabu hapa na pale, wachezaji wakipewa adhabu, kadi nyekundu, kadi za njano na maonyo ya mdomo tu wakati mwingine kutoka kwa waamuzi. Tafsiri zake ni vipi? Unaweza kukuta kuna mchezo ulichezwa hivi leo pakatolewa maamuzi ya namna fulani, michezo miwili mitatu baadaye ama iliyopita makosa yale yale, lakini akatolewa uamuzi kwa njia tofauti. Mtazamaji katika macho ya kawaida, yule ambaye si mjuzi wa masuala ya sheria za kabumbu, anaweza kujiuliza mambo mengi. Kulikoni ikawa hivi? Kwa nini iliamuliwa hivi? Anamhukumu yule mwamuzi aliyefanya kwa jambo ambalo limemuumiza kwa upande wa nafsi yake. Kwa mfano, yeye ni mshabiki wa klabu A, kwa hivyo uamuzi ulivyotolewa ukawa tofauti na ulivyotolewa kwenye mechi ya ushabiki wake kwenye timu nyingine B, inamletea maumivu na kumchukia hata mwamuzi mwenyewe. Kwa maana hiyo tukaleta kipindi hiki ili kiweze kukupatia angalau tafsiri, na katika hali hiyo tumekuwa tukimtumia mtayarishaji, tuseme producer wa kipindi hiki, akiwa yeye ni mwamuzi mstaafu, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, mwamuzi aliyekuwa na ubora mkubwa wakati wake wa enzi zake akichezesha mpira hapa Tanzania. Alipata sifa kubwa na uwezo mzuri kabisa, na sasa akiwa amestaafu anatumikia Azam TV kupitia kipindi hiki ambacho yeye amekuwa akikitengeneza ama akikitayarisha. Huyu ni Osman Kazi, mwamuzi wa kipekee kabisa, na amefanya kazi nzuri sana katika hali ya ukweli, na tunamshukuru kwa kufanya kazi hii katika kipindi chote hiki ambacho amekuwa akiendesha kipindi hiki, na si yeye tu, lakini pia mtangazaji wa kipindi hiki ambaye amekuwa akishirikiana naye Musa Kawambwa na wengine wote ambao wamekuwa wakishiriki kwa namna moja hata nyingine, watayarishaji wenza, ukiangalia pia na hata wenye kurusha matangazo, wapiga picha wamekuwa wakimframe kama mimi hapa, wamekuwa wakifanya kazi hiyo. Kuwataja kwa majina wote itakuwa kazi ngumu kidogo, lakini itoshe kusema kwamba kipindi hiki kimekuwa na fundisho kubwa na manufaa makubwa sana kwa waamuzi ambao wamekuwa wakifanya kazi hizi. Ukumbuke waamuzi ambao wanatumika sasa hivi katika ligi kuu ya Tanzania bara hawafiki 10% ya waamuzi wote walioko nchini Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba kupitia kipindi hiki ubora unaweza ukaboreshwa. Tutie tu shime kwa waamuzi na watu mbalimbali ambao ni wanamichezo wanatamani kuwa waamuzi. Jitokezeni, ingia katika mashindano mbalimbali ya kuwapata waamuzi katika utaratibu na sheria ambazo zinawekwa. Jifunze, shiriki. Ukipata nafasi ya kuwa mwamuzi, haijalishi utakuwa mwamuzi wa kuchezesha ligi kuu, hiyo ni bahati wakati mwingine, lakini ukiwa mwamuzi hata wa ligi daraja la tatu na ligi ya taifa mkoa, ligi ya daraja la pili, daraja la kwanza, kote huku tunaweza kukufikia. Tuna malengo makubwa na kipindi hiki, tuna malengo makubwa ya kukunufaisha zaidi ya kipindi cha mwaka mzima ambao umepita. Sasa basi, tunakushukuru kubwa zaidi mimi kuja hapa kuwakilisha management ya Azam TV na Uhai Production kwa ajili ya kukushukuru kwa kuwa nasi, kutuunga mkono, changamoto zako ulizotupatia, lawama na maneno mengine mengi tumeyapokea, tumeyafanya kuwa ni sehemu ya kujifunza kwetu. Tunakuomba endelea kutuchagiza, kufuatilia kipindi hiki na kutuambia hapa na hapa mnaweza mkaboresha hivi na vile, nasi tutafanya hivyo pale ambapo tunadhani ni njia sahihi. Tukushukuru, endelea kuwa nasi kwa siku zingine 365 kama ambavyo hizi ambavyo zimepita. Asante na endelea kuwa nasi.
Ni Naam, asante sana Sports Manager Barwan Muhuza kwa maneno mazuri kabisa hayo, na natufanya sisi tuweze kuanza kipindi chetu leo kwa spidi ya aina yake. Nadhani mtazamaji umeweza kusikia hapo na kuweza kuangalia namna gani kipindi cha leo kinakwenda kuanza kwa namna yake. Osman Kazi, tuanze na matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ndani ya wiki hii, ambapo tuanze na tukio lile la Mbeya City. Nahodha huyu wa Mbao FC alionekana alifanya, mimi naitaga insurance, unafanya insurance, unashika mpira kwa makusudi kuzuia goli, Kuokoa jahazi.
Kuokoa jahazi.
Unasema bwana liwalo na liwe, lakini timu yangu isifungwe. Alikuwa ni Ndikumana, nahodha wa Mbao FC.
Unaona kabisa ni tukio ambalo nilipata na nini, nilipata maswali kadha wa kadha kwamba kasi ule mpira ulikuwa unaingia kwenye nyavu. Ukiona kweli mpira ulikuwa unaenda kwenye nyavu na ukiona mkono makusudi kabisa anaunawa. Sawa. Lakini hapa ni kiasi cha kukumbushana tu. FIFA hivi sasa, I mean sio FIFA, IFAB, International Football Association Board, ambao ndio watengenezaji wa sheria.
Sio FIFA.
Sio FIFA. International Football Association Board.
IFAB.
IFAB. Ambao ndio wanatengeneza sheria. Wamekubaliana jambo moja kwamba mchezaji wa aina hii unamwonyesha kadi nyekundu, halafu mpinzani wake unampa tena penalty. Huoni kwamba unamnufaisha mpinzani mara mbili ndani ya tukio moja? Ni kitu
unamnufaisha vipi? Kwa mfano kazi.
Kwa mfano ni hivi. Kama Ndikumana hapa angeonyesha kadi nyekundu, ina maana kwa muda wote wa huu mchezo, au sivyo?
ndio,
Kuanzia tukio hili lilipotokea mpaka mpira unapoisha, Mbao FC wangecheza wachezaji 10.
Haya, hapo hapo kazi, kabla hujaendelea.
Samahani. Naomba nimalize alafu utaniuliza swali.
Subiri kazi, mimi nilikuwa nataka nikuulize. Huku mtu amepewa kadi ya njano, penalty imetolewa, lakini umekosa, hujanufaika nayo.
ndio,
Kwa sababu manufaa
kupata na kukosa, unasikia?
Raha yake uipate, kwa sababu kama nimekosa at least mtu amepewa kadi nyekundu.
ndio sasa Naye kuonyesha kadi ya njano pia ni nani? Ni adhabu, mind you.
Goli kwa inaingia kabisa.
Sawa, sikatai kwamba goli ilikuwa inaingia. Unasikia, umepewa penalty, 95% ya penalty ni magoli, 5% ndio watu huwa wanakosa, au sivyo? Na hiyo inatokea ni bahati. Sawa, okay, huu mpira ulikuwa unaingia ndani ya wavu, lakini mchezaji amezuia kwa mkono, sawa, amewanyima goli. Lakini na katumia ufundi wake yeye kuweza kuzuia. Kwa hiyo na mimi naungana na IFAB kwamba kutoa double punishment. Kwa mfano mpira ungeingia goli, huoni kwamba unawaumiza Mbao kwa muda wote wa mchezo uliobakia. Goli imeshaingia na bado wanacheza watu wakiwa 10.
Mimi siungi mkono bana, mtu ambaye anashika kwa makusudi, sababu ushaitwa mpira wa miguu.
Sikatai Musa, lakini tufanye kwa mfano penalty yule mchezaji kafunga.
Sawa, ni haki yao.
kama Kafunga hawa kwa nini waendelee kucheza 10?
Mimi ninachoogopa itageuka rede huo mpira wa miguu, kwa sababu watu watakuwa wanaona kumbe nikishika
Ngoja niweke wazi. Ngoja niweke vizuri. Unasikia? Hii ni kwa tukio ambalo linatokea ndani ya box.
Sawa.
Mpira uliokuwa unaingia ndani ya nyavu, mtu anapewa penalty, unasikia? Alafu anaonyeshwa na kadi ya njano. Lakini kama Ndikumana mpira huu angeushika nje ya box na ule mpira ulikuwa unaelekea ndani ya nyavu, itatolewa kadi nyekundu na itawekwa free kick kuelekea. Kwa hiyo watanufaika katika matukio yote mawili, watanufaika kwa njia moja ama nyingine. Katika ikiwa ndani ya box ataonyesha kadi ya njano, lakini atapewa penalty. Sawa.
Ikiwa nje ya box, kadi nyekundu,
akiwa nje ya box kadi nyekundu na direct free kick.
Direct free kick ikiwa goli.
Okay, sawa, kama ilivyokuwa ya Emmanuel Okwi. Okay, tutafika kule. Nadhani nimesha imetolewa nani?
Umeniambia hivi akiwa ndani ya ikiwa penalty
kama mpira ulikuwa unaelekea ndani ya nyavu. Sasa ile ya Emmanuel Okwi tutakuja kuiona Musa. Naomba tuangalie kitu kingine kwanza.
Mwaka mmoja huo wa kipyenga cha mwisho nilikwambia utaanza na moto wake kweli kweli. Hapa kazi leo atoki, nitakwenda naye ngadu kwa ngadu mpaka mwisho iweze kufahamike. Kama ile ambayo City ilikuwa ni penalty ya halali, vipi kuhusiana na Azam FC dhidi ya Mwadui? Ilikuwa ni penalty? Kazi yuko hapa atatuelezea. Himid Mao alikwenda kupiga, nakumbuka.
Positioning is the biggest problem kwa wetu.
waamuzi Na kila siku tunasema hapa.
Na kila siku tunasema, na leo nimefurahi.
Sports manager Barwan Muhunza amesema kwamba kusudio la kipindi ni kuwa keep update. Kwa hiyo mwamuzi wa mchezo huo kama atakuwa anatizama atakubaliana na sisi. Musa, angalia hii tukio. Sawa. Unaona hapa kuna vitu viwili vimetokea kwa wakati mmoja. Angalia Bruce Kangwa wakati anaingia ndani ya box. Sawa, amedondoka. Kudondoka ni sehemu ya mchezo. Sawa. Lakini angalia mkono wa kulia wa Bruce wakati anaingia ndani ya box na akiwa anakabwa alianza kutumia ule mkono kumsukuma mchezaji wa Mwadui. Sawa. Alikuwa anampush. He used his hand. Angalia hii hapa. Yaani anamsukuma kabisa. Lakini bado jitihada ya defender. Mimi naamini kabisa kama asingesukumwa angeweza kuslide vizuri zaidi na kuzuia mpira hata usitoke. Lakini kwa sababu alianza kusukumwa na Bruce Kangwa, kajitahidi hata hivyo, angalia mguu wa kulia haumkati nani Bruce Kangwa, ana block ule mpira vizuri kabisa.
Ndio maana kabadilisha direction.
Yes. Na Bruce Kangwa akaja akaumalizia ule mpira unatoka nje. Kwa hiyo hii dhahiri kabisa haikustahili kuwa ni penalty. Ni penalty ilitokana na position mbaya ya mwamuzi, hakuiona hii tukio vizuri. Na hapa hata mwamuzi msaidizi mimi siwezi kumpa lawama kwa sababu hii ni zone ya mwamuzi wa katikati. Yeah.
Okay, kuna wachezaji ambao nadhani wamekuwa wanaapia kwenye kipyenga cha mwisho kwa siku za hivi karibuni. Mmoja wapo ni Kevin Yondani. Tunamzungumza wiki kama mbili zilizopita, anasema hata saa nyingine asipofanya faulu yeye anaonekana kama kafanya yeye, akiwepo tu karibu karibu tu ile eneo kutokana na ile hulka yake. Lakini hapa akiwa kama nahodha katika mechi hii, Kevin Yondani anapewa kadi nyingine, lakini hakucheza hii faulu.
Anaonyeshwa kadi nyingine ya njano na well, nachoweza kusema, unasikia hapa swala ni Kevin Yondani alijisahau. Musa, dakika ya ngapi? Ni dakika ya 71 ya mchezo.
72.
Asante sana. La, unanipata. Dakika ya 72 ya mchezo.
Nikwambia leo sikuachi leo.
Leo kweli. Unasikia? Ni dakika ya 72 ya mchezo. Sawa. Dakika ya 72 ya mchezo tayari damu ishawaka sana. Na ukizingatia magoli yakiwa ni 2-1. Eneo ambayo hili tukio linatokea ni nje kidogo
ya eneo la hatari, Ndio.
penalty box. Sawa. Yeye akiwa kiongozi wa timu anaona kabisa kwamba hapa tuko kwenye hatari. Alichokifanya yeye ni foul ambayo dhahiri kabisa imechezwa, unaona, na foul hiyo imechezwa na Shishimbi ameblock ule mpira kwa kukita, unaona mchezaji alikuwa anamiliki ule mpira.
Hii pia ilistahili kuwa foul hii ambayo alikuwa Rafael Daudi.
Hii ilikuwa foul, lakini Refa alitoa advantage ambayo ilienda kumfikia Venance Ludovic, unaona hiyo.
Refa akaacha.
Na wakati Venance anataka kupita katikati ya wachezaji, hiyo foul inatokea. Sasa kilichotokea, alichokifanya Kevin Yondani akiwa kiongozi wa timu, alilalamika kwa shauku kubwa zaidi, unaona. Kwa hiyo mwamuzi nilichompendea Andrew Shamba ni kitu kimoja, ameonyesha msimamo, na ndivyo mwamuzi unavyotakiwa kuwa. Ametoa ile, anamwambia Kevin Yondani sawa, njoo. Amesisitiza, anawazuia wakina Chirwa, Gadiel Michael, na anamwambia Yondani kadi yako ya njano. Sasa hii kadi ya njano ilitokana na discipline ya Yondani. Kumbuka Yondani ni captain. Ni captain wa nani? Ni captain wa timu ya Yanga, sio captain wa referee.
Yanga.
Referee ni captain wa hawa wote. Kwa hiyo ndiye alichukua maamuzi sahihi kabisa hapa.
Katika mchezo huo huo pia Papi Kabamba Shishimbi akiwa katoka kwenye adhabu ile, unategemea wachezaji kama wewe akitoka atakuwa labda amejifunza kwa namna moja au nyingine. Tukio linatokea tena Papi Kabamba Shishimbi baada ya kumvuta mtu, lakini kwa bahati nzuri naweza nikasema hii ya kuonyeshwa kadi katika tukio hili ni tukio la kadi hili, kwa sababu huyu alikuwa anakwenda kushambulia, kashampita.
Alishamwacha Shishimbi, ilikuwa hamna namna yote ile ambayo angeweza kumzuia hapa zaidi ya kumvuta, na kama amekusudia kumvuta, ina maana amekusudia kucheza foul. Sasa kitu ambacho sikuelewa ni kwa nini Andrew Shamba faul ya kuvuta ambayo ni dhahiri kabisa, alafu yuko pale pale anaiona hiyo tukio, kwa nini asingemwonyesha kadi ya njano? Hii ilistahili kabisa kwa kadi ya njano kwa nani? Kwa Papi Kabamba Tshishimbi.
Okay, haya, bado tupo katika mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans ambao ulipigwa pale Kaitaba, na katika mchezo huo pia kulikuwa kuna matukio ya ubabe ubabe hivi tunaita, wachezaji wengine wamekuwa kama vile wanataka kupigana ama kuweza kurushana maneno. Juma Nyoso na Obrey Chirwa walionekana katika tukio hilo kwenye uwanja huu wa Kaitaba, na kazi hapa ndo yale yale ambayo tunasema Andrew Shamba alikuwa na kazi kwenye mchezo huu kwa sababu ni timu kubwa hizi. Kumbuka msimu uliopita kila mmoja alimaliza kwenye nafasi ya juu akiwa bingwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo tension ilikuwa kubwa. Kagera akihitaji ushindi. Tunategemea vitu kama hivi vinaweza kutokea.
Musa, tukio la Kevin Yondan ilikuwa dakika ngapi?
72.
Hii dakika ngapi?
78.
Kwa hiyo ujue kwamba hapa mechi ilikuwa imeshapamba moto.
Yeah.
Mechi ilikuwa ishapamba moto, magoli ndio hayo 2-1. Yanga anataka kuendelea kusimamia nani uongozi wake, lakini hapo hapo Juma Said Nyoso akiwa anafahamu kabisa kwamba bado hawajaonja raha ya ushindi, anaona kwamba kwa nini Chirwa anakuja ni kweli kabisa ni fauli imetokea, lakini Musa hapa kuna jambo ambalo mimi nataka niliweke wazi. Alichotakiwa kufanya hapa Andrew Shamba, dakika hizi zikishafika hapa na unaona jazba za wachezaji ndio zinapanda, wewe unatakiwa uwe shababi sasa pale
Kama ilivyokuwa kwenye ile tukio la Kevin Yondan.
Kevin Yondan kwenda kumwonyesha. Hapa mimi nilikuwa natamani kumuona Andrew Shamba amekuja pale wale walipokuwa wanasukumana, kwa sababu ile faul ilipotokea moja kwa moja Andrew Shamba alipuliza firimbi akatoa nani, akatoa foul. Unaona position ya Andrew Shamba unaiona haikuwa mbali sana na tukio hili lilipotokea. Sawa. Kwa hiyo alistahili kuja haraka hapa na kuja ku maintain discipline kwa hiyo Juma Nyoso, unasikia, kwa sababu Juma Nyoso baada ya kuchezwa foul, refa alivyopuliza firimbi ameenda ku retaliate kwa nani? Kwa Chirwa.
Kwa Chirwa.
Kama ilivyokuwa yule mchezaji wa Malawi kwa Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni, yes.
Yani alienda ku retaliate. Kwa hiyo unapo retaliate, unasikia, ni lazima uadhibiwe kwa kuonyeshwa kadi ya njano pia.
Okay. Ha. Ukiwa unafuatilia ligi kuu ya Ujerumani, kama ni moja kati ya wafuatiliaji wazuri kabisa wa Bundesliga, labda utakuwa umeweza kuliona tukio hili ambalo nataka nijaribu kukumbusha kidogo. Ilikuwa ni la Stefan Kießling wa Bayer Leverkusen. Alipiga kichwa ikawa kwenye ile goli, yani mpira umetoka nje hivi afu kapitia kwenye nyavu, nyavu ilikuwa imechanika, kwa hiyo ukaonekana ndani, mwamuzi akaweka ikawa ni goli. Kwenye mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga, kama refari angekuwa ni mzembe na waamuzi wake wasaidizi wangeweza kuruhusu hili tukio la Obrey Chirwa.
Ibrahim Ajibu hapo anashangilia.
Ibrahim Ajibu alikwenda kuchukua hata kwenda kati kuonesha kwamba ni goli, lakini nyavu zilikuwa
Alishanyanyua mkono juu, angalia, alishanyanyua mkono juu. Yes, anachukua mpira.
Mimi nataka uniambie kitu kazi.
Sasa
Tukio kama hili limetokea, refari ndo anastahili kufunga hizo nyavu?
Dakika ya 61 ya mchezo, magoli 2-1. Au sivyo? Unamsubiri manager aje. Uwanja wa Kaitaba hauna taa. Sawa?
Ndio.
Kiza ikiwahi kuingia mpaka usubiri manager aje afunge hapa, si chini ya dakika 3-4 zinaweza zikaondoka.
Manager hayupo uwanjani.
Atakuwepo uwanjani, labda Yes, mpaka ashuke aje afike hapa, labda kavaa suti yake na nini, unaona kuna vitu kama hivyo.
yuko VIP kule. Haruhusiwi mwamuzi wa kiba huku
naye mpaka atoke mezani kwake aje hapa, wakati ambapo Andrew Shamba alikuwa pale pale karibia na tukio, na baada ya kuona kwamba ni sehemu kidogo tu pamenani, ili kuokoa muda alichukua maamuzi sahihi.
ndio
Good refereeing, excellent refereeing. Yani anajali ile kutokupoteza muda.
Ndio.
Yeah.
Haya,
katika hili nampongeza sana Andrew Shamba. Kiukweli Musa, Andrew Shamba kwenye hii mechi he did a good job.
Alikuwa vizuri sana.
Sana, sana. Yani alionyesha referee ni kitu gani. Alileta ubinadamu kidogo wa kutoa kadi. Yani mimi siku mwamuzi akinikosha mimi zile kadi. Katika swala la kadi, referee mimi ambaye sipepesi macho wako wawili. Yuko moja Herisasi na mwingine nani na Emmanuel Mwandembo. Wale wakichezesha I'm relaxed.
Kuna mmoja kaa atapoa mechi ya Oktoba 28 hapo.
Yeah, wanastahili. Yeah, wanastahili kabisa. Yaani center referee akiwa Emmanuel Mwandembo au Herisasi. Na kwa sababu Herisasi alitoka kuchezesha ile ya nani ya kufungua pazia, basi sio mbaya hata mwenzake akiweza kupewa hii mechi. Yaani anastahili, mimi namkubali.
Haya bwana Osman Kazi huyo anaanza kutoa maksi zake. Inaonekana yeye ndo alikuwa refari ambaye ametoa kadi nyingi za njano kuonyesha wachezaji ama kadi nyekundu kwenye career yake. Sawa, tuame katika mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans, lakini turudi katika jiji la Dar es Salaam ambapo mechi ilikuwa inawakutanisha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni mechi ambayo wanasema Clash of the Titans. Watu wanagombania nafasi pale, nani akae juu ya msimamo. Na tukio la kwanza nakwenda kulitupia macho ni tukio la Stamili Mbonde, mshambuliaji huyu wa Mtibwa Sugar. Alionekana kuchezewa madhambi ndani ya box, lakini kweli alikuwa ni madhambi ama alijidondosha? Kazi anatakuja kutueleza hapa, na mimi pia nitaangalia kwa upande wangu nina maoni gani. Osman Kazi.
Hii inamhusu Stamili Mbonde pamoja na nani? Pamoja na Juuko Murshid.
Ilikuwa Juuko Murshid.
Juuko Murshid tena kama unakumbuka aliingia baada ya
Mbonde kuumia.
Salim Mbonde. So Stamili, Salim Mbonde kuumia.
Najua. Yani baada ya Mbonde kuumia akaingia Juuko.
Sasa angalia hii tukio vizuri. Mpira huu hapo unakwenda na kweli Juuko Murshid alikuwa anaenda kumkaba nani? Anaenda kumkaba Stamili Mbonde. Lakini hakuna collision hapo. Angalia miguu yao. Mguu wa Juuko Murshid unaenda hapo. Angalia vizuri, unaona? Alipoona kwamba Stamili ameugusa ule mpira, ameublock. Yaani hakupeleka mguu wake zaidi kwa sababu alijua akipeleka mguu zaidi akijikwaa Stamili Mbonde itakuwa ni penalty. Ilikuwa ni nani, very good defensive nani aliyoifanya Juuko Murshid.
Huyu hii kwangu mimi kazi ni penalty.
Why?
Juuko mguu unaosema alirudisha nyuma, aliupeleka mbele.
Yeah. Hapana.
Kama angeubakisha pale sehemu alokuwepo, hiyo collision unasema kweli isingekuwepo, lakini hapo kulikuwa kuna collision. Subiri ije picha nzuri uone, angalia mguu wa kulia wa Juuko, angalia, angalia huo anakwenda hapo, alafu anaupeleka mbele pa, umeona?
Sawa. Hii hapa. Mguu wa kulia si ndio huu hapa? Sawa. Mguu uko chini. Musa, mguu uko chini.
Hapana, angalia kazi mguu wa Juuko wa kulia vizuri, amekwenda ameupeleka hivi, ndo stamina nani kaenda kuugonga
Hapana, no, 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 no. Amemgonga, hebu ngoja. Kamgonga Stamili wapi? Wapi amemgonga Stamili?
kwenye goti. Kwa sababu
Kwenye goti wakati mguu uko chini.
angalia vizuri, angalia hapo hiyo picha.
Yeah, hii hapa.
Unaona, angalia mguu wa Juuko huo anaunyanyua.
Sasa kwa engo hii na ndio maana nilimwambia mhariri picha wetu Halfan Munshe kwamba hii naomba niwekee na reverse angle, kwa sababu ukitizama kwa mbele utaona lile goti limegonga. Sasa angalia hii hapa, angalia tukio hapa. Unaona? Unaona mguu wake sehemu ulipo, mguu uko nyuma, goti haijaenda kwenye goti. Yaani kitu ambacho ingeweza kugonga hapa ni nani? Ni unyayo. Unyayo ambayo angalia tukio hii hapa. Unaona goti hili hapa. Hakuna collision yoyote kwenye goti.
Kwa reputation ya Juuko.
Na nikwambie kitu kimoja. Unasikia? Na nikwambie kitu kimoja. Kama angemgusa goti, Stamili asinge dondoka kwa kuruka kwa ubavu. Angedondoka upande wa Aishi Manula. Yaani kwa vyovyote vile angeenda upande wa kwenye 6 yard. Yaani hiyo ndio nini principle ya mpira.
Kwa hiyo hakumgusa kabisa hapo.
Nope. Hajamgusa. Yaani Musa, sio mimi nasema. Unasikia? Picha ndio inaonyesha. Picha hii hapa inaonyesha kabisa. Unyayo hapo ambao ndio ulikuwa umetangulia, kwa sababu unyayo ndio umetangulia mbele hapo. Katika hii Musa unipati. Hii hapana, hii unipati.
Unajua kuna vitu ambavyo nawaza ingekuwa upande wa pili hilo tukio. Yaani ingekuwa upande wa pili.
Sisi tusiangalie, unasikia? Kwa sababu hata upande wa pili kuna tukio kama hili lilitokea.
No, yani,
Lilitokea.
Lakini lilianza lipi?
Na tutafika huko. Tutafika huko Musa. Huko kwa upande wa pili pia tutafika.
Haya, kulikuwa kuna tukio jingine pia ambalo lilihusisha mshambuliaji ambaye alitokea bench, Kevin Sabato, ambaye alikwenda kuchukua nafasi ya Mbonde huyo mwingine, maana huyo Juuko alichukua nafasi ya Mbonde na Kevin Sabato alichukua nafasi pia ya Mbonde kwenye mchezo huu, lakini huyu ni Mbonde wa Mtibwa, na ilikuwa ni tukio la foul, ilikuwa tokea karibu kabisa na waamuzi wote wawili. Lakini mwamuzi msaidizi namba 1, alafu
Hapana, hii ilitokea karibia na mwamuzi msaidizi namba 1. Mwamuzi Musa, yani mimi ninachoona Wakufunzi kina Leslie Liunda, kina Sudi Abdi wanatakiwa kufanya kazi ya ziada katika swala zima la positioning kwa marefari. Hili tukio ukiona hapa kwenye nani, kwenye screen yako unaona kabisa kwamba tukio linatokea nyuma ya mwamuzi msaidizi namba 1. Ni kweli kabisa Kevin Sabato hapa kachezewa foul. Hakika kabisa Juuko Murshid amemwekea mkono, amemzuia asiende. Lakini angalia nafasi ya mwamuzi wakati yuko karibia na center circle, wakati ambapo mpira unapokuwa huko, yani anatakiwa kuja katika zone ile ya second third ya uwanja, yani theluthi ya pili ya uwanja. Hapo unamwona yuko kwenye duara ya katikati, sawa, yuko kwenye duara ya katikati. Sasa anaondoka kwenye duara ya katikati, anatakiwa kuwa katikati ya touchline na ile duara ya katikati, yani alitakiwa kuwa katika eneo hiyo hapa. Sasa kwa hapa sina uhakika kwamba kweli hii tukio hajaliona, na kama hajaliona ni kwa sababu ya poor positioning.
Okay.
Rafiki yangu Ole Shangarai.
Ole Shangarai.
Yeah, yani katika hili naona
Hilo jina Kabombe ananifundisha karibia kila siku. Anyway, Tuangalie goli la Simba, faul ambayo ilisababisha goli la Simba.
tutaliweza tu siku moja. Sawa.
Katika mchezo huu.
Hii goli bwana imezua mjadala mkubwa sana. Na mimi nikaona kwamba hebu ngoja tuliweke sawa sawa.
Hii ni faulu ya kwanza.
Hii ni faulu ya kwanza ambayo alichezewa nani? Alichezewa
Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi. Sawa. Sasa wakati
Niyonzima anaupiga ule mpira.
Niyonzima anaupiga ule mpira, unamwona Ole Shangarai position aliyosimama.
Aya.
Ni sehemu ambayo hii tukio anaiona vizuri kabisa. Sawa. Ni sehemu ambayo anaiona tukio vizuri na foul kaiona vizuri. Lakini swali ikaja,
Amekatwa ndani ama nje ya box?
Kwanza foul ilipotokea ilikuwa ni dakika ya 91 ya mchezo. Sawa? Huku zikiwa zimeongezwa dakika 3. Au sivyo? Sasa kama ziliongezwa dakika 3, foul imekuja kupigwa dakika ya, unaona foul ilitokea dakika ya 91 na sekunde 55, ambayo ni sawa na, tuseme ni sawa na dakika 2 zimeshachezwa. Sawa? Sasa katika hizi dakika 2 mpaka hiyo foul inakuja kupigwa ni dakika ya 92 na sekunde 30. Kuna sekunde 30 hapa zimepotea.
Na mwamuzi hapo Shakaite Ole Yangalai.
Shakaite?
Ole Yangalai.
Shakaite Ole Yangalai.
Shakaite Ole Yangalai. Anauona pale ile tukio, analiona kabisa.
Analiona ile tukio. Sasa hebu kwanza tuachane na swala la je, ilikuwa muda ulikuwa unasemaje?
Tuangalie kwanza ilikuwa ni nje ama ni ndani ya box.
Hii tukio unaona kabisa kwamba sehemu ambayo nani anadondoshwa, anavutwa kama ile iliyotokea ya nani ya Shishimbi kuvutwa. Hii nayo ni foul ya kuvutwa. Sawa. Foul ya kwanza hii hapa. Emmanuel Okwi amewekwa chini hapo. Refa kaiona vizuri, ametoa foul kuelekea. Wakati mpira unapigwa, mwangalie defender aliyedondosha kwanza
Yuko ndani ya box.
Mwenyewe yuko ndani ya box.
Yeye yuko ndani ya box.
Defender yuko ndani ya box. Sasa kama yuko ndani ya box, Erasto Nyoni anakimbia, anaingia ndani ya box.
Erasto hapo
Sawa? Anakimbia ndani ya box. Anavutwa na huyo defender. Anadondoka. Kwa nini hii foul ilitolewa nje? Nini kilifanya hii foul itolewe nje? Kwa hiyo hii dhahiri kabisa ilistahili kuwa ni penalty. Moja kwa moja ilistahili kuwa penalty. Haina shaka kabisa. Sehemu ambayo tukio limetokea ni ndani ya box. Ilistahili kabisa kuwa penalty. Lakini baada ya hii foul kutolewa ambayo ilikuwa ni dakika ya 92 na sekunde
93 hiyo.
Dakika wakati foul inatokea hapa, naomba twende second by second, kwa sababu watu walihoji kwamba ni tukio la penalty peke yake ndio inayo mwamuzi anaweza akaongeza muda. Sasa nikuulize swali moja Musa, Added time inatokana na nini? Nini kinachosababisha muda kuongezwa?
Nini niseme, muda kupotea mtu akiwa anatibiwa.
Aha. Nyingine?
Wakati wa Substitution ya mabadiliko.
Substitution. Sawa.
Kama kuna mchezo ulisimama, labda kuna tukio ya sababu yoyote.
kwa sababu yoyote ile, Yani mchezo ulisimama, mpira haukuchezwa kwa muda huo. Sawa. Sasa hii tukio linatokea dakika ya 92 sekunde 35, bado kuna sekunde 25. Mpira unatakiwa kuchezwa au hautakiwa kuchezwa hizo sekunde 25? Mpira unatakiwa kuchezwa.
Hiyo ilikuwa dakika 30, dakika 92.
Hazijatimia, na mechi ilitakiwa kuisha dakika ya 93. Lakini dakika ya 92 na sekunde 35 mpira ulisimama. Kwanza ulisimama hapa kwenye dakika ya 92 kamili, mpira ulikuwa umesimama, na ukaja ukaanza tena dakika ya 92 na sekunde na dakika 92 na sekunde 20 ndio mpira unakuja kuanza tena. Hii hapa unaona hapa 22, 23, 24, wakati yani anaporuhusu tayari pale hapa kuna dakika moja ilipotea. Kama ilipotea hiyo dakika moja, hiyo dakika moja inatakiwa kuongezwa. Sawa. Na ndio maana unasikia kuna mechi zinaenda. Katika kumbukumbu zangu haya matukio tunayo mengi. Mechi moja ya Simba na Yanga unakumbuka hapa na uwanja wa Taifa, Jason Tegete alienda kusawazisha goli kwenye dakika ya 96 ya mchezo, Israel Mujuni akiwa referee. Ilionyesha dakika 4 za dakika 3 za nyongeza, lakini mpira ulichezwa kwa dakika 3 zaidi kwa sababu ndani ya zile dakika 3 mpira ulisimama. Unaona? Kwa hiyo hapa kihalisia kabisa referee alistahili kabisa kuongeza huo muda.
Muda uliopotea tuangalie time lost.
Sawa.
Muda ambao umepotea ili ambao ulisababisha.
Kwanza tuje tuangalie hata haya matukio ambayo yalisababisha mpira kusimama kwa muda mrefu. Hii ilikuwa dakika ya 45 na sekunde 40 na tuseme okay dakika ya 46. Lakini alitibiwa kuanzia dakika ya 45 na sekunde 54 hadi mpira unakuja kuanza ambayo ni dakika ya 47 na sekunde, unaona Musa, dakika 47 na sekunde kama nadhani na dakika 47 na nusu ndio mpira unaanza tena. Kwa hiyo 45 kuanzia dakika 46 mpaka dakika ya 47 na nusu kuna dakika moja na nusu nzima ilipotea hapa. Sawa. Tuje tuangalie tukio la Stamili Mbonde ambaye katika lile shambulizi ambalo tulidhania ingekuwa penalty, alivyodondoka, mpira ulisimama kuanzia dakika ya 51 na sekunde 32. Sawa. Dakika 51 na sekunde 32 mpaka mpira unakuja kuanza tena ni dakika ya 52 sekunde 55. Ina maana kuna dakika nyingine moja hapa imepotea. Sawa. Kama ile ukichukua na ile dakika moja na nusu umeshapata dakika mbili na nusu. Hapo bado hatujaongeza zile substitution 5 zilizotokea ndani ya kipindi cha pili. Kila substitution moja tunachukua sekunde 30.
Ndio.
Sawa. Sekunde 30.
Ndio.
Kwa hiyo kwa substitution 5 ina maana zimepotea dakika mbili na nusu. Sawa? Dakika mbili na nusu ukichukua na hizi dakika mbili na nusu tayari kuna dakika 5 hapa ilikuwa imepotea. Kwa hiyo
Na muda ulioongezwa, tuende kwenye added time.
Ilikuwa ni dakika 3 Hazikuwa sahihi.
ambazo zilikuwa ni sahihi. Zilikuwa pungufu.
Mpira ulisimama kwa zaidi ya dakika 5.
Tatu.
Zaidi ya dakika 5.
Kwa hiyo at least dakika 5 6.
At least dakika 6 referee alitakiwa kuongeza. Sasa unakuja unaona kwamba kwanza okay sawa aliongeza dakika 3, lakini dakika 3 zilizoongezwa zenyewe zilikuwa za makosa. Sawa, zilitakiwa kuongezwa si chini ya dakika 5 kutokana na ucheleweshaji uliokuwa unatokea kwa sababu moja ama nyingine.
Haya, nikushukuru sana Osman Kazi kwa uchambuzi huo. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Azam TV ni kwamba una nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako kupitia Kipyenga cha Mwisho kwenye peji yetu ile ya Facebook, na tukirudi tutasoma hapa message, I mean, comments mbili tatu kuweza kuona nini hasa ambacho kinazungumzwa katika mtandao. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, Musa Kawambwa na Osman Kazi. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kuangalia pia matukio yale ambayo yalitokea ndani ya mwaka mmoja. Tutakuwa tunaenda nao taratibu taratibu.
October 21st, the UFC returns with a spectacular action-packed fight card. In the main event, welterweight star Donald Cowboy Cerrone looks to halt the rise of fellow finisher Darren Till.
I am the best striker in the whole of the UFC.
It's my show. We'll see if he's up for the challenge.
Plus, strawweight Karolina Kowalkiewicz faces Invicta veteran Jodie Esquibel. UFC Fight Night, Cowboy versus Till.
That is a beauty. That is absolutely terrific. Yes! It's going to be fiery and frantic. It is a spectacular goal. Going for goal and he scored! There's the breakthrough. He strikes it well. That is absolutely terrific.
After 33 rounds, it all comes down to the final day. One last shot to secure a place in the playoffs.
Decent delivery! Fantastic finish! And that is it!
Decision day. Are you in or out? Live this Sunday on Fox Sports.
Naam, tumerejea tena katika Kipyenga cha Mwisho mtazamaji, na kwambia huu ni mwaka mmoja tupo kwenye ile anniversary. Hata ukiangalia hapo background hiyo ni ya zamani, tumekuletea makusudi, na hata filimbi tunayotumia hapo ni ya bati, kwa kuonesha kabisa kwamba sisi pia ni wahenga. Sisi pia ni wahenga kweli kweli. Na katika page yetu ya Facebook nimeona kuna Chande Kuntika anasema Othman Kazi na Musa Kawambwa, naomba niulize sheria ya dakika za nyongeza zikisha kama kuna foul, kwani mpaka ipigwe au refa anaweza kumaliza tu? Naomba kujua.
Sheria inasema wazi kabisa kwamba kitu kinachoweza kikaongeza muda ni kitu kimoja tu ambayo ni pigo la penalty. Sawa.
Okay.
Lakini wakati huo huo kama kuna muda umepotea ndani ya ule muda wa nyongeza, mwamuzi kama mwamuzi anayo mamlaka ya kufidia huo muda uliopotea. Kwa mfano mzuri tu tuseme dakika ya 90 na sekunde 10, wakati ambapo tayari fourth official anakuwa ameshanyanyua ubao kuonyesha dakika kadhaa za nyongeza. Ikitokea pale mpira ukisimama, labda mtu ameumia vibaya au labda nyuki wamevamia uwanja, unataka kuniambia kwamba ikifika dakika 93 refa akiwa amelala pale chini pale pale apulize filimbi? Kwa hiyo vitu kama hivi, hizi muda wa nyongeza unasikia haiwi exactly kwamba ndo muda huo huo ambao mpira utachezwa.
Unaweza ukanani. Okay.
Unaweza ukachezwa zaidi, unaweza ukacheza on the spot.
Lakini Bakari Saria anasema toka kocha Kindo Moshi, kwanza happy birthday kipindi chetu kipendwa kabisa. Anasema Kipyenga cha Mwisho, anasema niko tayari hapa kando ya TV naangalia Kipyenga cha Mwisho. Tukushukuru sana kutoka pande za Kilimanjaro. Lakini mwingine ambaye pia ametutakia birthday njema ni huyu anaitwa Alan Clement Kivulenge, ametokea pia birthday njema. Sawa, tunashukuru sana, endelea kutuma ujumbe wako pale katika page yetu ya Facebook. Lakini kazi, twende sasa kwenye yale matukio ya mwaka mmoja, na hapa kuelekea Oktoba 28 tunaanza na mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Simba, ile mechi ya kwanza ambayo ilishia kwa sare ya goli 1-1, au mechi maarufu kama kichu ya kona, yeah, au Tambwe na lile tukio lake. Tuanze na faulu za Simba kwa haraka haraka, tuangalie tu kwa sababu tunajaribu kujikumbusha.
Katika kujikumbusha, sio kwamba tunajikumbusha tu, bali tunamtengenezea mazingira mwamuzi anayekuja anaepuka vipi matukio Kwa sababu hii ndio mechi ambayo imebeba nani, inabeba hisia za nchi nzima.
Tunamkumbusha na mwamuzi atakayepewa hii mechi. Hisia.
Unaona hiyo. Kwa hiyo tuangalie haraka haraka. Unaona haya matukio ambayo yanatokea. Kwa mfano hii hapa ya Sabon Kamusoko. Bwana, mimi Shishimbi ashanikaa sasa hivi mdomoni kwa sababu ya rasta kidogo niseme Shishimbi, lakini huyu ni Thaban Kamusoko. Foul ambayo amechezewa Martin Sanya alikuwa katika position nzuri, lakini hata hii hapa Mavugo unamwona wakati Kevin Yondan anataka kwenda kucheza ule mpira kwa juu, ameenda
Kumpush.
anampa mwili anamondoa. Ni foul ambayo aliweza kuiona vizuri hiyo foul.
Hizi ni faulu ambazo alicheza Simba.
Simba wale walizicheza ndio.
Tuziangalie na faulu za Yanga ambazo walicheza kwenye mchezo huu.
Kwa hiyo labda tuseme okay, sawa, tutaziona hizo za walizocheza Yanga. Kwa mfano hii hapa unaona foul ambayo hii hapa unamwona kwamba
Hii bado ni ya Simba.
ya bado ni foul ambazo zimechezwa na Simba.
Ilikuwa ni nani huyu?
Huyu ni Lufunga alimchezea hiyo foul hapo, mwamuzi aliweza kuiona vizuri tu.
Lufunga
Lakini hii hapa ambayo watu wengi walioje, hii haikuwa kadi nyekundu. Unaona intention ya Lufunga ilivyokuwa, aliucheza ule mpira alafu alimchezea foul hiyo nani, Juma Abdul ilikuwa aliucheza ule mpira alafu hakupeleka tumboni kwa nani.
na Juma Abduli, ama
Kwa hiyo alione nani Martin Sanya hiyo foul aliiona vizuri kabisa. Lakini kama hii hapa Mohamed Hussein alicheza foul na alionyesha hata kadi ya njano, unasikia. Kwa hiyo mbali na kuna yes.
kulikuwa kuna faulu nyingi sana kwenye mchezo huu.
Na hii nadhani ilitokana na nani? Ilitokana na kipindi cha kwanza mambo yalivyokuwa yameenda, kulikuwa na malalamiko mengi. Jonas Mkude alitoka kuonyesha kadi nyekundu, pia tutakuja kuiona hapa hiyo tukio.
Hapo hapo tuunganishe na matukio ya Yanga baada ya kuona hayo hizo faulu za Simba. Yanga nao pia walikuwa wamecheza.
Sawa sawa
Nilikuwa nasema hii mechi ilikuwa ina faulu nyingi sana.
kabisa. Hii hapo unaona Mwinyi Kazimoto anachezwa faul hapo mapema kabisa, ilikuwa katika dakika ya 3 tu ya mchezo. Unaona hata faul hii hapa ambayo ilistahili kabisa Juma Abdullah hapa, faul hii hapa nadhani alistahili kabisa kuonyesha kadi. Yani ni mechi ambayo ilikuwa imejaa ubabe mwingi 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 sana, naweza nikasema. Na labda tuseme kwa mfano hii hapa, hii faul aliyocheza Mohamed Hussein, sijui namna gani Juma Mahadhi anamchezea Mohamed Hussein hiyo faul.
Na Juma Mahadhi ilikuwa.
Inawezekana vipi mwamuzi Martin Sanya hii aliweza kuacha hii faul? Yani ilikuwa ni faul moja mbaya sana ambayo ilihitaji moja kwa moja kadi, lakini ndio hivyo, unajua alivyoamka labda siku hiyo Martin Sanya, mechi ilimkataa sana kusema ukweli. Kwa hiyo mwamuzi atakayepangiwa mchezo huu unaokuja wiki ijayo, tutakuja kuangalia ile mechi ya Simba na Yanga iliyofuata. Pia tutakuja kuangalia jinsi mwamuzi Matthew Akrama mstaafu mwenzangu hivi sasa ameshatandika daluga, jinsi alivyoweza kuchezesha ile mechi, pia tutakuja kuichambua hapa wiki ijayo. Yeah.
Okay, na kuna mtindo wa kupoteza muda sana kwenye mechi kama hii, hususan Giant mmoja anapokuwa ameongoza anaona kama sisi tunaongoza hivi. Tulishuhudia ile tukio la Ali Mustafa ambaye sasa hivi anakipiga kule Singida, golikipa wa Yanga, alikuwa golikipa wa Yanga. Na hapa Fredrick Blanyo analalamika, hii sio kadi ya pili.
So hasemi hii sio kadi ya pili, anamwambia referee hii kadi ya pili, kadi ya pili, lakini anasahau kwamba mwamuzi yeah.
Ananiambia ya pili, mpe nyekundu. Ya kwanza alikuwa Kevin Yondan nakumbuka. Sema but huyu maarufu kama Bateli alikuwa hapo hapo.
Labda kulikuwa na nini, yeah. Kwa hiyo hii hapa unaona tuliweza kuithibitisha kwamba kadi ya kwanza hakuonyeshwa Mustafa Barthez, bali alionyeshwa Kevin Yondan.
Kevin Yondan.
Kwa hiyo hii tuliweza kuiweka wazi kabisa kwamba
Uwe makini na ushawishi pia wa wachezaji.
sana sana ni muhimu rekodi anayoziweka awe makini na hizo rekodi.
Maana wachezaji kwenye mechi kama hizi. Okay.
Yeah.
Faulu ya Mohamed Hussein tumeiona kwenye yale matukio.
Ndio
Ilikuwa ni faulu mbaya sana dhidi ya Juma Mahadhi.
hii hapa ndio
Inasema hii leg breaking, unaweza ukavunja mguu wa mtu hata ukamuumiza, kwa sababu huyu alikwenda kupiga kwanja na kwenda kupiga kwanja.
kabisa kabisa kabisa, hapakuwepo na intention ya kucheza mpira kabisa kabisa, alafu kuishia hata kuonyesha kadi ya njano.
Hata kadi ya njano.
Hapa ndipo unapoleta nani hisia mbaya kwa wachezaji kwamba bwana foul kama hii. Sasa Mohamed Hussein, kumbuka Mohamed Hussein naye alikuja kumchezea Juma Mahadhi na akaonyeshwa kadi ya njano
kama na kulipiza kisasi.
Tuliona katika zile foul zilizochezwa na wachezaji wa Simba, lakini Mohamed Hussein alipocheza foul alionyesha kadi ya njano.
Kaonekana kama kalipiza kisasi.
Yeah, kwa hiyo
okay. Na katika vitu tumezungumza hapo kuhusiana na ushawishi wa wachezaji na kuwa makini Osman Kazi, lakini vipi kuhusiana na swala zima ambalo haliwezi kuepukika, offside? Ibrahim Ajib nakumbuka kwenye mechi alifunga goli ambalo hakuwa offside, lakini lilikataliwa.
Ndugu yangu Samuel Mpenzu, mwamuzi msaidizi wa FIFA, unaona kabisa yani hii tukio linaonyesha wakati mpira ulipopigwa kuelekea kwa Ibrahim Ajib hadi anaopokea bado alikuwa onside. Unaona, alifunga goli, goli likakataliwa. Sasa ni muhimu kuwa makini na matukio kama haya. Unapokataa goli kama hii kwenye mechi kama hii, halafu wote tunakumbuka kwamba goli la Yanga jinsi lilivyokuwa, mwamuzi anajitengenezea mazingira gani? Kwamba bwana, timu ya waamuzi ndio iliyotuua. Sawa, unajiweka katika hali gani? Kwa hiyo mwamuzi kama mwamuzi anapewa jukumu la kwenda kutafsiri sheria, sio kutunga sheria zake. Akazitafsiri sheria kwa kuzitumia kuhukumu haya matukio.
Maisha yanakwenda kasi sana. Mfungaji wa goli hili kwa upande wa pili sasa.
Yes, kabisa.
Okay, Amisi Tambwe katika matukio makubwa ambayo kutokea kwenye mpira wa miguu hapa Tanzania ilikuwa ni goli la Amisi Tambwe. Controversy, controversy, controversy. Goli Novat Lufunga akipitwa na Amisi Tambwe.
Distance ya Martin Sanya na sehemu mpira ulipotua
mita 27.6.
Inakaribia mara tatu ya eneo ambayo refari alitakiwa kuwa. Na katika hii huwezi ukasema hata mwamuzi msaidizi alikuwa na uwezo wa kumsaidia mwamuzi, kwa sababu wakati Amisi Tambwe anapokea ule mpira mgongoni kwake Novat Lufunga alikuwa pale. Sio rahisi kwa mwamuzi msaidizi.
Na tukio lilitokea haraka haraka sana
sana sana kuweza kuiona tukio. Kwa hiyo distance positioning ni kitu moja muhimu sana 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 katika kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Angalia hata sehemu ambayo mwamuzi anasema twende kati, hakuwa hata karibia na penalty arc wakati mtu alikuwa ndani ya sita.
Lakini mwamuzi pia katika mchezo huu kazi, ukiacha tukio la Amisi Tambwe, ilikuwa kuna tukio la aliclaim kwamba amesukumwa na kumuonyesha kadi nyekundu Jonas Mkude. Mpaka leo kuna watu wanaamini kwamba mwamuzi alisukuma. Hebu tutolee utata. Mkude Jonas nahodha huyu alikuwa wa Simba.
Labda tuangalie hiyo picha kwa umakini. Sawa? Itizame hii picha kwa umakini mkubwa. Sawa? Wakati anarudi nyuma, miguu ya Jonas Mkude ilikuwa wapi? Unaona? Angalia hapa, anageuka, mwamuzi nani Jonas Mkude anamvuta. Anamvuta kwa kutumia mkono. Hii hapa tukio hii hapa, unaona eh? Angalia mpaka hapa, miguu ya Jonas Mkude haikuwa sehemu yoyote kwenye miguu ya nani.
Kwa hiyo hakumgusa. Iko wazi kabisa.
Kumgusa alimgusa, alimvuta bega, lakini hakumtegea. Hakumtegea. Ametereza hapo mwenyewe mwamuzi, na I don't know, labda alihisi kwa sababu alikuwa anamtizama usoni Jonas Mkude, labda alihisi kwamba ametegewa na nani, lakini kiukweli kabisa hakuna ni hakumtegea pale mwamuzi.
Haya bwana, tu tukakate keki, maana muda unaona umefika kwenda kukata keki na sisi kuweza kwenda kusherehekea mwaka mmoja wa kipenga cha mwisho. Wewe mtazamaji, tutakuwakilisha keki yako, kwa hiyo tutakuwa tunakula vipande viwili viwili, kimoja cha kwangu, kimoja cha wewe mtazamaji. Kushukuru sana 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 kuweza kutuma ujumbe wako hapa kupitia kwenye kipenga cha mwisho kwenye peji yetu ya Facebook. Tukutane wiki ijayo ambapo bado ule mwaka mmoja utakuwa unaendelea kusherehekea. Tutakuwa tunakuletea matukio pia ambayo yalitokea, na safari ijayo tutakuja na mechi ile ya Simba na Yanga ya raundi ya pili. Asante na nikutakie siku njema.